Hey, habari, kama ilivyokuwa kawaida yetu, tunaendelea kumshukuru Mungu. Leo ni siku nyingine tena, tunakwenda kujifunza ni namna gani unaweza ukaitumia Pliers kwa ajili ya kuweza kufanya kazi mbalimbali. Kwa hiyo tutakwenda kujifunza namna gani ya kuweza kuitumia Pliers kwa ajili ya kufanya shughuli mbalimbali. Kitu cha msingi na kusihi uweze kucomment, kulike, kushare na kugonga hicho kitufe cha alama ya kengele ili uweze kusubscribe na kuwa wa kwanza kupata notification ya vipindi vyetu vijavyo. Ukifanya hivyo unakuwa unatusapoti, unatupa motisha ya kuweza kuandaa vipindi vingine vizuri vijavyo. Kwa hiyo nakusihi uweze kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Wille Mdachi. Okay, kama jinsi tulivyosema kwamba leo tunakwenda kujifunza kuhusiana na nini? Na Pliers. Kwanza, nini maana ya Pliers? Pliers tunasema kwamba ni electrical tools that is used for cutting, stripping, twisting and straightening. Maana yake nini? Kwamba ni kifaa cha umeme kinachotumika kukata, kunyoosha waya, kuchuna waya na kutwisti waya. Kwa kabla tujaenda kuangalia namna gani Pliers inakata, inachuna, inatwisti na inanyosha waya, ni lazima tujifunze namna gani ya kuweza kuishika nini? Kuishika Pliers. Pliers ukitaka kuishika unaishikaje? Hii hapa ndio Pliers. Ukiangalia huku nyuma, huku mbele kabisa utaona pako flat. Umeona? Alafu ukiangalia huku tena ukigeuza huku utakuta hapa flat, hapa katikati kuna nini? Kuna tundu. Umeona? Kwa sasa unapotaka sasa kuanza kuitumia Pliers, unatakiwa huku sehemu kwenye tundu ndo pawe huku, pawe juu. Umeona paka hapo? Alafu huku ambako ni flat ndo pawe chini. Kwa hiyo unaishika hivi. Pliers unaishika hivi na hutaki kuishika hivi. Umeona? Kwa hiyo unaishika huku kwenye tundu huku panapoonekana ndio unapashika juu. Ukishashika hivi sasa, hii Pliers unaiweka hapa kwenye mikono ambayo ina vidole vitano. Umeshaona? Hichi kidole gumba hichi kinakaa kwenye mkono mmoja wa Pliers. Alafu hivi vidole vinne hivi vya mwisho hivi vinakaa huku nyuma. Lakini hichi kidole cha mwisho cha huku kinaingia katikati hapa ya Pliers. Umeona? Alafu ndo unashika hivi. Kwamba kidole gumba kinakuwa kwenye mkono mmoja wa Pliers, vidole vitatu vinakuwa kwenye mkono mwingine, alafu hichi kimoja kinakuwa katikati. Lengo la kufanya hivi ni nini? Kwamba iweze kukusaidia hii Pliers kuifunga na kuifungua. Maana yake nini? Ukitaka kuipeleka mbele unapata strength kutoka kwenye hicho kidole. Ukitaka kuirudisha nyuma unairudisha kwa kutumia vidole vitatu. Kwa hiyo unakuwa umeiona? Umeiona? Ukiipeleka huku ni msaada wa hichi kidole. Ukirudisha nyuma ni msaada wa hivi vidole vitatu, lakini huku ikiwa na msaada wa kidole gumba. Kwa hivi ndivyo unavyotakiwa ushike nini? Pliers. Okay. Inasema kwamba umeona hapo jinsi ulivyoshika. Umeona? Kwa hiyo tena unaweza kuigeuza tena. Umeona? Yaani unaifanya jinsi unavyotaka, unaiona jinsi ambavyo ilivyo. Umeona? Haya, ikawa hivi. Kwa hiyo sasa unakuja hapo, ukishaishika hivi vile vile tu, yaani ni kugeuza tu, unaiona? Nimeishika hivi. Hivyo, afu nikaigeuza nikaiweka hivi ili niweze kuitumia. Yaani hivi nimeishika. Vidole vitatu huko, kimoja katikati na hichi cha huko. Umeiona? Afu naigeuza ili iweze kuanza kufanya kuitumia. Unasema kwamba Pliers inafanyaje? Inanyosha waya. Angalia hizi waya, waya zimejikunja. Kwa mfano kama hii hapa waya. Umeiona? Unainyoshaje sasa? Umeiona hiyo? Inafanyaje? Inanyoosha. Ukiwa umeendelea kufanyaje? Kushika vile jinsi ambavyo nilivyokuonyesha, unaona? Kidole kimoja katikati, vidole vitatu huku na hichi hapa kimoja. Kuna kwa umeona, lakini unaishikilia kwa kukaza. Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo. Umeona hapo? Umeona hiyo? Hapo unakuwa umefanyaje? Unakuwa umenyosha nini? Waya. Hiyo ndo faida ya kwanza. Faida ya pili, unakata. Hii hapa inakuwa umeifunga. Ukitaka kuifungua una push. Ukisha push unaweka katikati hapa. Mwisho kabisa huku ndo panakata. Alafu baadaye vidole vya mwisho hivi, vya tatu vya mwisho hivi huku chini ndio vinaita katikati. Unakaza. Umeona? Unakuwa umefanyaje? Umekata. Umeona? Kwa hapa umefanyaje? Nimekata. Hiyo ndio kazi ya pili. Kazi ya tatu unasema kwamba inafanyaje? Inachuna. Inafanya kufanyaje? Kuchuna. Inafanya stripping. Kwa hiyo unakuja ni vile vile kama unataka kukata, unaipush. Unaweka waya katikati, alafu unabana. Lakini usibane kwa nguvu. Alafu unaweza kawa unafanya kama una rotate hivi. Umeona?
Alafu unakaza kidogo, alafu ukishashika hapo hivi vidole unakuwa umeshika waya. Ukishashika hivi waya, huu una push. Hii kidole inakuwa ina push na kwenda kule. Unaipush kwa nguvu. Umeona hapo? Unakuwa umechuna. Kwa vile vile tena unaweka katikati hivi, alafu unakuwa kama una rotate hivi kidogo ili ikupe urahisi. Baada ya hapo unafanya una push. Umeona? Hiyo ya pili. Nyingine tena hapa tena ukitaka kuchuna unaiona? Unaweka katikati, una push. Umeona kazi ya tatu. Kazi ya nne imesema ni inafanya twisting. Twisting ni waya na waya. Kwa unachukua waya huu hapa na huu waya hapa. Unaona? Baada ya hapo unashikilia hivi hivi, unaipush, unaweka kushikilia, unashikilia hapa juu hapa. Kukata unaweka waya huku chini. Kutwist unaweka hapa. Umeona? Kwa unaweka hapa. Unazishikilia hivi. Umeona? Hivyo hivyo tena. Hatua kwa hatua. Ukizungusha mpaka hapo, umeona? Umeona? Kidogo kidogo. Umeona? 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 Basi hapa tena unaweza kupunguza. Umeona? Yaani unafanya jinsi unavyotaka wewe. Umeona? Kwa hiyo hizo ndizo kazi zetu ambazo tumezoziona jinsi gani pliers inaweza kufanya kazi. Kwa hiyo baada ya kusema hivyo na baada ya kuangalia jinsi gani tumeweza kufanya, na kushukuru kuweza kuwa pamoja nami kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi chetu. Kitu cha msingi na kuomba uweze kulike, kucomment, kushare na kusubscribe ili uweze kupata kuwa wa kwanza kupata notification ya vipindi vyetu vijavyo. Baada ya hii clip tutakwenda kujifunza tena clip ijayo namna gani tunaweza tukatumia electrical cutter kwa ajili ya kazi zingine mbalimbali. Baada ya kusema hivyo, nasema asante kwa kuwa pamoja nami.